Dhibaataynta lagu hayo ganacsatada yaryar ee ka ganacsata dhuxusha ee maamul goboleedka Magarini ayaa ka caraysiiyey madaxda deegaanka oo hadda ka dalbaday in laga qaado xayiraadda dhuxusha. Master Kasungu oo ah gaadiidley ayaa suxufiyiinta uga sheekeeyey sida maamulku ay waddada ugu dhibaateeyaan. Waxa uuna intaa ku daray in waddooyinka la soo dhoobo isla markaana laga rabo lacago badan oo laaluush ah ka hor inta aysan sii wadan shaqadooda.
Wakati wote ukipita hapa lazima kitu, lazima kitu. Sasa tunashangaa. Na hata kama ni kitu tunatoa ni ile ya kawaida, lakini kuanzia jana kuna mabadiliko. Unatoa zaidi ya 400. Sasa sijui kama shida nini. Kwa hivyo kama mheshimiwa tungeomba atusaidie at least hata kama ni 150 tu tunatoa, kwa sababu ndo tumezoea. Lakini kwa kweli tunanyanyasika kwa sababu uchumi umekuwa gumu sana kusema kweli. Kwa hivyo kama itawezekana hiyo ichukuliwe, kama ni huko iende huko, lakini sisi wenyewe tunabeba kutoa msituni tunapeleka huku ili tupate riziki. Ukifika hapa lazima tuwe tunanyanyasika hivyo hivyo. Kwa hivyo tungeomba kama itawezekana tuangaliwe na hiyo jambo. 350 gunia moja. Ukifika Malindi 600. Hebu angalia hiyo nini? 600 kuna 250 unapata kila gunia. Na kama ni 250 hapo unatoa 400 kutoka kuna Jaisi na huku pia. Ama bahati mbaya upate wale wenyewe kabisa forest, unaweza kutoa 1000. Utapata nini? Kwa hivyo mheshimiwa, tungeomba atusaidie sana. Hata ikija hiyo ukulima tu ubadilishe hiyo mikakati ya kazi, hiyo nayo itatusaidia hivyo hivyo. Hiyo ndio jambo langu lenye naomba sana.
Sasa njaa iko mingi. Magarini hii haina viwanda, Magarini hii haitegemei chochote, inategemea labda makaa. Mzazi aende msituni, hasa kwa shamba lake, atoe makaa, atayarishe makaa, ahakikishe kwamba hii makaa ndo anauza, anasomesha mtoto na anapata chakula. Sasa hii gharama ya maisha iko juu sana. Ukiangalia saa hii unapata kwamba ni mfuko moja wa unga unatoka zaidi ya kama 350 katika sehemu nyingi za Magarini, na hakuna kitu kingine ambao wanategemea ili waweze kujikimu kimaisha isipokuwa mtu aende kwa shamba lake, ule mtu uko pale atengeze makaa, auze, ndiposa aweze kununua chakula ambacho kinapatikana ambacho pia vile vile kiko ghali. Kitu ambayo iko ni kwamba ile operation vijana wengi waliweza kushikwa na wamelala ndani na hakuna usaidizi wowote. Na mimi naomba Bwana DCC na ile security committee ya kwamba iangalie hali ya maisha halisi ambayo iko hii, na vile vitengo vyote ambavyo vinasimamia mambo ya forest waangalie hali halisi ya maisha saa hii, hasa maeneo ya Magarini, wajue kwamba Magarini hakuna tegemeo lolote isipokuwa makaa. Na kitu ambacho mimi nawashangaa hawa wenzetu ambao wanasimamia hiki kitengo cha security ni kwamba kuna malori kubwa kubwa za mabwenyenye ambazo wao wenyewe wanazipatia escort zikiwa zimejaza makaa kutoka ni pande hii ya Magarini. Lakini mtu mdogo ambaye amebeba gunia mbili, gunia moja, gunia tatu anaenda akauze, unakuta kwamba anafanya nini? Anashikwa. Lakini zile lori kubwa kubwa ambazo zimebeba makaa zinaachwa zinapita, hata wanazipatia escort ya gari zao za polisi. Hili tunalijua, tunalifahamu, na hilo ni jambo la kukasirisha sana. Kwa hivyo tunaomba kama ni operation wanafanya kwa sababu watu wasifanye biashara ya makaa, nataka ikuwe fair. Sitaki kuona lori yoyote imekuja, sitaki kuona gari yote ya forest, sitaki kuona gari yote ya polisi ina escort hawa jamaa. Manake kama wale wanapatiwa liwe wanauza makaa kwa large scale, mbona mtu ambaye ametoa mti kwa shamba lake ametengeza makaa anauza ashikwe, ahangaishwe? Pikipiki nyingi zimelala pale, zina makaa gunia mbili, gunia tatu, ziko pale gongoni. Na pale pikipiki haitoki mpaka kila mmoja labda atoe 2000. Sijui hizo 2000 wanazipeleka wapi. Hii ban ikuwe lifted, wananchi waendelee kuuza haya makaa. Na haya makaa wananchi wanauza si makaa ambayo yanatoa mahali popote pale. Kila mwananchi anatoa hii makaa kutoka kwa shamba lake. Na kama serikali haitaki mwananchi wa Magarini auze makaa, then ichukue jukumu ihakikishe kwamba kila siku mwananchi wa Magarini anapata chakula.
Isipokuwa hivyo, serikali isipokuwa hivyo, wananchi wengi wataangamia kwa sababu ya njaa.
Mtu anayepiga makaa katika shamba lake si hatia. Inatakikana utaratibu wa Department ya Forest itoe ule mwongozo, mtu anayekata mti katika shamba lake anastahili kufanya nini. Lakini wao watakaa wao washike mtu kama ni bridge ama ni Marafa, mtu ambaye amekata mti katika shamba yake na ako na title deed yake ama pengine yuko na namba yake pale pale, anakuja kuchukuliwa hapa, anawekwa ndani kwa sababu ya nini? Ya mambo ya makaa. Na huu wakati ni wakati wa njaa, ndugu zangu. Ni lazima sisi kama viongozi tushirikiane, viongozi wa kisiasa na viongozi wa administration. Lazima tushirikiane, tuone kwamba kama ni jambo kama hili tutalisuluhisha namna gani. Mimi mwenyewe binafsi hata leo ni siku ya tatu, kwa sababu ya hii mvua kidogo nimepeana miche zaidi ya 2000 kwa wananchi waweze kupanda, kuona ya kwamba kuangalia mambo ya mazingira. Na mimi sijasikia watu wa forest wameshapeana hata mti mmoja, sijasikia mashirika wamepeana hata mti mmoja. Sasa mimi kama naangalia mambo ya mazingira, kwa nini vijana wangu waweze kusumbuliwa? Na saa hii ukitoka hapa ikifika saa 10 nenda bridge ya Langobaya, utapata gari ya forest iko pale pale. Makaa, mimi sijaona magari kubwa kubwa za makaa zikipasua na mbuga ya wanyama. Lakini ukifika kule zinaruhusiwa, zinapasua, gari zimebeba makaa zaidi ya 2000 na zinaeskotiwa kabisa na Department ya Forest. Lakini hawasumbuliwi. Kijana ambaye hapa ametoka kwa shamba yake anakuja kushikwa kwa sababu ya gunia 3, gunia 4 amebeba. Sasa ni kama administration inatusukumia sisi. Hivi ninavyoongea, wale vijana walioshikwa wote wanatoka area ya Marafa. Saa hii famili zao ziko pale pale nyumbani. Wengine wamekuja, watoto walifukuzwa shule, alikuwa ni akauze, alipe shilingi 2000, mtoto arudi, wako pale pale. Watoto wamelala njaa, huku nako wamelala njaa.